فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nimekwama muda mrefu nchini Marekani bila kupata uraia. Sasa nina hamu ya kwenda kuwaona wazee wangu, kwani ni wagonjwa, na kwa kufanya ili nipate uraia ni kuoa mwanamke mwenye pasipoti ya hapa Marekani. Sasa imebidi nidanganye serikali kama sina mke. Je, kufanya hivyo itakuwa ndoa yangu imebatilika? Kwani nafanya hivyo kwa madhumuni ya kupata pasipoti na kwenda kuwaona wazazi wangu. Jawabu ya wenye ilmu, maadamu hukunuia talaka ya mke wakati uliposema maneno hayo, kwa vile maneno hayo siyo yanayotumika kumwachia mke, basi haitakuwa hiyo talaka. Hiyo haitakuwa talaka kwa sababu si maneno yanayotumika kumwachia mke, na wewe hukuwa na nia ulipoyatamka maneno hayo ya kumwacha mkeo. Hata hivyo, inapendelewa au inapasa mtu anapokuwa katika hali kama hii asitumie uongo moja kwa moja, kwa maana aseme maneno yenye kumaanisha lile ambalo wanataka wao kulijua, lakini katika nia yake awe anakusudia maana nyingine, na hilo ndilo linaloitwa at-ta'rid, na maneno kama hayo yanaitwa al-ma'arid, yani kutumia maneno kwa nia nyingine, lakini unataka yule anayekusikia afahamu maana ambayo sio uliyokusudia wewe, kwa ajili ya kujikinga na kusema uongo. Ipo riwaya inanasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hili, lakini wanachuoni wa hadithi wanasema haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni maneno ambayo yamesemwa na masahaba. Nayo ni ile riwaya inayosema inna fil maharidi lamanduhatun anil kadhibi, yani katika maharidhi kuna njia ya kumwepusha mtu kusema uongo. Na maarid ndio kama tulivyosema ni kutamka mtu maneno ambayo anataka yule anayesikia afahamu maana asiyoikusudia yeye, ili kujikinga na kusema uongo. Kwa hiyo, kwa mfano, katika hali hii ya muulizaji angesema maneno hayo kwa nia kwamba pale alipo yeye hana mke, sio kwamba hakuoa, anakusudia pale alipo hana mke. Akisema mimi sina mke, na huko katika moyo wake anakusudia hapa nilipo au huko ninakokwenda na mfano wa hayo. Ikiwa anasema kwa nia hiyo na yule akafahamu vingine, hapa na neno inakuwa hakukusudia kusema uongo. Kwa hivyo hiyo inakubalika kisheria, ingawa hiyo si hadithi, yamesemwa na baadhi ya masahaba. Kwa mfano, imepokewa kwamba Umar radhiyallahu anhu amesema, ama fi almaaridi ma yakfi almuslima min alkadhibi, yani je, hakuna katika maaridhi kinachomtosheleza Muislamu asiseme uongo au kinachomkinga Muislamu asiseme uongo? Kwa maana mtu atumie maarid ili kuepuka kusema uongo, atumie maneno kwa nia nyingine, lakini yule ambaye anayasikia afahamu vile ambavyo yeye hakukusudia, ili ajikinge na kusema uongo. Wallahu a'lam.